Nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri Dorothy Gwajima, lakini nakushukuru Katibu Mkuu wa Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Makundi Maalum, Mama yetu Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Huyu mama ni mtu wa pekee sana, ni mtu wa haki mno, ndio kitu ambacho nimekigundua mimi. Hapendi dhuluma, hapendi mtu kuonewa, hapendi fujo, na ndio maana kila kundi kaliconcentrate na kuliwekea mazingira ili lifanye kazi yake kwa usalama. Kwa hiyo ninaomba kwanza tumuunge mkono huyu mama, wamachinga wote sisi, lakini watu wote wenye ulemavu nchi hii tumuunge mkono huyu mama, yupo vizuri sana kwa kweli, hajakosea kuwa Mungu hajakosea kuwa rais, kutupa rais huyu ni rais sahihi sana. Lakini Mama Dorothy Gwajima, nikwambie ukweli, huyu katibu mkuu wako yupo vizuri sana, anafanya kazi vizuri, anafanya kazi kwenye maeneo matatu, anafanya kazi kama mama, anafanya kazi kama kiongozi, anafanya kazi kama mtaalamu. Yupo vizuri sana, mimi namkubali mno, na hata watu wengi tunamkubali mno, ni mtu sahihi sana. Naomba shetani asipate hata mlango wa kuingilia akaharibu mambo yetu, na ninaamini kwa maelekezo tutakayoyapata hapa kwa siku 5 tutakazokuwa hapa, naamini kabisa tukitoka hapa tutakuwa tumeiva, bado kuliwa tu. Kwa hiyo kuliwa tutaenda kuliwa masokoni huko, tukawasaidie wengine ili waweze kufanya biashara zao vizuri. Zaidi ya yote, nashukuru sana kwa mwaliko huu, tumeheshimiwa sana na tunashukuru sana, na tutashirikiana sana na huyu rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye anahangaika nje na ndani kuhakikisha nchi yetu inakuwa na uchumi mzuri, inakuwa na amani, inakuwa na siasa nzuri, inakuwa na mahusiano mazuri na mataifa mengine ambayo wao hawaelewani, lakini wakija hapa wataelewana tu. Asanteni sana.
Jamani.